Sasa wewe, sasa hapa nakuambia hapa uko na shamba unauza. Wewe na kihelehele yako unasema unanyang'anywa. Na wewe emotional battalion saa zote wa kusema unanyang'anywa, hata hauna kitu ya kunyang'anywa. Ni heri unyang'anywe usemage pesa yako ulinyang'anywa. Sasa wewe unasemanga wewe huwezi nyang'anywa na hata hakuna kitu ya kunyang'anywa. Wacha kihelehele na nini. Hata Nairobi ikigawa kuko na watu walinyang'anywa, lakini kuko na wengine walisaidika huko katika. Sasa wewe saa zote ni kuita watu wa mashamba wezi wezi wezi, ni nini yako imeibiwa? Haujawahi ibiwa, na wewe ni maskini, sababu wewe unakuwaga kajona kajona tule tumutu twerevu. Hujawahi kuona tule tumutu twenye huwa tunamaliza chai kwa hoteli na hatuna kakitu. Sasa wewe umekuwa kako kama kamutu. Nikuuliza kitu kukwambia na kuuzia huku sasa ni kitu ya kusema ati na kudanganya huku. Kusema ati na kuuzia huku unaniuliza huku utajenga aje? Wacha nikwambie hapo juu iko shamba iko. Sasa hapa ni design ya kukuonyesha vyenye sasa hapa utaweka nini? Rada. Utaweka gazi ya kuteremsha watalii wakuwa wanakwenda hapa nini iki nini ikimalizika. Hebu hapo unaweza kuonyesha picha ya mtalii pale, tukisoga huyo jamaa akiwa na mdemu wake, maisha kwagira pesa guthira. Sasa wewe hauna kitu, si utepe, si ukuje uinvest. Ah, good for nothing. To avoid that, wacha kukua liability kwa economy yetu. Kuja uinvest hapa, watalii wakikuja na huko kwenu usaidie kufukuza nini shida, hata nini hata watu na huko kwenu at least wakikuja Mombasa wanasemaga tulikuwa kwa Mwangi, kwa Mwangi yule wa hoteli ya Mombasa. Sasa hiyo ni kimakuti umeweka, wacha nikuchanue. Sasa wewe uko na pesa mingi na hauna kwa kunini. By the way, I'm a financial consultant, a very local one. So if you want to invest and you don't have an idea of how you can invest, you can visit me, you can inbox me. I'll advise you accordingly. Na ukumbuke mimi ni yule mwenye amenyang'anywa, amekuwa na biashara akashotwa biashara 11, na ukumbuke mimi ni yule mtu mwenye ameachwa na mabibi tisa, no, na mabibi tisa na bado na survive. You can imagine huyo mtu ako na experience inakaa ati kama amechotwa mara 11 na akaachwa na mabibi tisa. Karibuni.